Yes, mwaka 2021 kwenye kiwanda cha Bongo Flava Tanzania utakuwa ni mwaka ambao utakuwa na historia ya pekee. Manake tunafahamu wasanii ambao wanachuana sana kwenye nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu ni wasanii watatu kama ilivyokuwa ada, umeona? Na msanii wa kwanza ambaye anahesabika kuwa juu kwenye platform ni Diamond Platnumz, ambaye ndo anasadikika kuwa na kila kitu ambacho kinawazidi wasanii wengine. Lakini msanii wa pili ni kama wanachuana hivi, tunaweza kumpa Alikiba, lakini wakati mwingine anaweza akaingia msanii Harmonize. Kwa hiyo hawa wawili wanaweza wakachukua mmoja namba 2, mwingine akachukua namba 3. Sasa huu mwaka ni mwaka wao, wameamua kufanya mambo makubwa zaidi ambayo hatukuwahi kuyashuhudia kipindi cha nyuma. Manake ni mwaka ambao kabla haujaisha kuingia 2022 tutashuhudia album tatu kutoka kwa wasanii hawa. Manake tunaanza na msanii Harmonize, ambapo yeye ameshatangaza tayari kwamba mwezi Oktoba anaachia albamu yake ya pili baada ya albamu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Afro East kufanya vizuri sana sana sana. Na Diamond Platnumz pia naye ameshare na sisi kwamba albamu yake imekamilika na yuko tayari sasa kuiachia albamu hiyo ndani ya mwaka huu. Umeona bwana. Lakini albamu ya tatu ambayo itaachiwa mwaka huu huu 2021 ni albamu ya msanii Alikiba, ambaye naye ameshasema kwamba albamu yake iko tayari, na kitu ambacho alishare na fans wake ni kwamba alijaribu kutaka mawazo kwamba album iitwe vipi. Yani kuna kitu ambacho alikiandika akasema watu inabidi wajaribu kufikiri pia jina la album liitwe vipi. Manake anajaribu kusikiliza ngoma ambazo ziko kwenye album ni kali, inampa changamoto sana kuweza kupata jina la album. Kwa hiyo jukumu la kuipa album jina amewapa mashabiki ambao wanafuatilia kazi zake. Kwa hiyo ni mwaka fulani ambao utakuwa na neema kiasi chake, kwa sababu kuna album tatu kutoka kwa ya kwanza kutoka kwa Diamond Platnumz, ya pili kutoka kwa Harmonize, lakini pia album ya tatu itatoka kwa msanii Alikiba, na zote zitaachiwa ndani ya mwaka 2021. Kwa hiyo huu mwaka unakamilika tukiwa na album tatu kutoka kwa wasanii wakubwa sana Tanzania. Hiki kitu hatujawahi kukishuhudia huko nyuma, kuachiwa kwa album na wasanii watatu wakubwa ndani ya mwaka mmoja, tena ndani ya miezi ambayo inashabihiana. Manake kama Harmonize ataachia albamu yake mwezi wa 10, manake inawezekana mwezi wa 11 au mwezi wa 12 akaachia msanii Diamond Platnumz pamoja na msanii Alikiba. Umeona bwana. Sasa unadhani ni albamu gani ambayo itafanya vizuri zaidi sokoni? Ni Diamond Platnumz ataua sana, ama ni Harmonize, ama ni Alikiba? Dondosha comment yako hapa chini, halafu support mziki mzuri ule ambao unaufahamu unatoka kwa nani kati ya Diamond, Alikiba pamoja na Harmonize. Pamoja.